Watazamaji G47 TV, Kofi Annan hapa na niko maeneo ya CBD ambaye mahali hapa panaitwa Kenya Power na niko na mzee hapa. Mzee, habari gani?
Salama.
Nikuulize sasa kuhusiana na uchumi venye naendelea, inawaathiri kivipi?
Inatuadhiri kwa sababu sasa wakati uliopita maisha yalikuwa mazuri, kazi ilikuwa inapatikana, lakini siku hizi kazi ni gumu kupata. Alafu sasa wakati sasa iko hivyo, bado vitu zinapanda bei, maisha yanaendelea kuwa bei kali, lakini sasa kipato inakuwa iko chini. Yeah.
Unaona rais wetu kuna kazi anafanya ama kuna unyanyasaji ananyanyasa watu?
Yeye mwenyewe wacha tuseme anafanya vile anaweza kufanya, lakini sasa akitaka anaweza kuwa maisha kuwa rahisi kuliko hivi ilivyo sasa. Apatie watu kazi, apunguze tax ili watu waweze kufanya biashara vizuri. Yeah.
Na uko na biashara ama umeajiriwa?
Mimi nimeajiriwa. Yeah.
Na ungependa tumwambie nini mheshimiwa rais wetu ili mfikie kwa jumla ya watu kama nyinyi ambaye mmeajiriwa na wenye wako na biashara?
Ningependa kumwambia na kumusia kwamba ajaribu kupunguza tax ili sasa kipato kiweze kuongezeka, kwa sababu hata maisha ikipanda kipato kiko pale pale, na sasa watu wanaendelea kuteseka kuliko hapo awali.
Na kusema upande wa kweli, uko na kadi ya kusema kuwa mheshimiwa rais utampigia kura?
Kadi iko, lakini sasa inalingana hasa na vile kazi atafanya wakati uliosalia, ili sasa tujue kama tutamrudisha ama tutaweka mwingine pale.
Watu wanasema Ruto ni one term, mheshimiwa rais ni one term. Vipi kwa upande wako wewe unasemaje?
Sasa ndio nilikuwa nimesema hapo awali. Sasa inaweza kuwa ni one term kulingana na vile atafanya, lakini sasa akifanya mazuri ama akirekebisha maisha ataendelea kukaa katika uongozi. Yeah.
Asante sana wapenzi watazamaji, ni Kofi Annan kutoka G47 TV ambaye tuko na mzee hapa ameongea na tutafikisha hivi tuko bunge na mheshimiwa rais mahali popote huko. Sikiza, wananchi wanalia sana, na nimetembea mahali mbalimbali nikiongea uchumi zimepanda, wakilia sana, wananyanyasika. Naomba mheshimiwa rais tafadhali uende uangalie wananchi wako wasiteseke. Hapo kila mtu comment a section. Tukutane hapo kwa comment section, kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni.